Barabara hizi zikifunguka tutapata mwanya mzuri wa kufanya biashara na sehemu mbalimbali, na kama mnavyojua Kiteto tumebarikiwa sana ardhi nzuri. Sisi kilimo hapa tunagusa tu, unachopanda chochote bila kuweka mbolea nyingi huwa tunapata mazao mengi, lakini wenzetu bali wanatumia mambolea na ardhi zao si nzuri kama hizi Kiteto. Kwa hiyo tukipata barabara, uchumi wa wilaya yetu utaenda kukua na sisi tutapata pesa na maisha yetu yatakaa vizuri.
Nadhani tumekaa zaidi ya miaka 15 tunasikia wananchi mnanung'unika, wakulima, wafugaji. Sheria zipo, tafuteni mbunge atashirikiana na mamlaka za dola pale. Mbunge, madiwani, idara ya ardhi hapa halmashauri, tuna uwezo wa kumaliza hilo tatizo. Kwa nini tusiweze kubainisha mipaka ya wafugaji na wakulima ili kuondoa migogoro na manung'uniko? Huwezi ukawa mbunge watu kila siku wanalalamika, wakulima na wafugaji na viongozi tupo.
Namna hii. Naitwa Edward Ole Lekaita Kisau, nimekuwa mbunge kwa miaka 5 na bado siku 2 ni mbunge. Tarehe 4 ile siku mnapiga kura ndio ubunge unakoma, alafu unaanza mwingine upya tena. Kibaya oye. Sasa kwa sababu ya dakika 3 leo mimi siongei maneno, mimi naongea vitendo. Hao wenzangu wanasema habari ya ahadi hapa. Ahadi oye. Sasa ndugu zangu, Kiteto kwa miaka 5 tumepata miradi ya bilioni 190. Taa za barabarani mnazozungumza hapa na madiwani wanaozungumza hapa zinatoka Dodoma.
Kiteto tumejaliwa miradi mingi ya kimkakati, mfano bomba la mafuta. Bomba la mafuta linapita Kiteto kwa asilimia kubwa kuliko wilaya zote hapa Tanzania. Lakini leo unajiuliza ni wana Kiteto wangapi wameajiriwa kwenye bomba la mafuta ambaye wana kazi ya kudumu zaidi ya wale wanaochimbiwa mitaro na kupika. Kwa nini sisi hatujaajiriwa kwenye nafasi hizo kubwa kubwa zenye hela nono, wakati tuna mbunge ambaye anaweza kukaa bungeni kuwakilisha mawazo yetu, na ninaamini tuna vyeti safi.